Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula Mahusiano na Ndoa. Leo nataka niongee na vijana nyie mnaopenda mashangazi. Kijana wangu unayependa uhusiano wa kimapenzi na mishangazi na kuasa, nenda ukijua, ila tambua haya yafuatayo yanakuhusu. Wanawake wakubwa huwa na uzoefu zaidi kitandani, hivyo mara nyingi hutawala uhusiano. Hivyo hii inaweza kumpa mwanaume mdogo nafasi ya chini na kupunguza kujiamini kwake. Tofauti kabisa ukiwa na mwanamke mdogo au wa rika lako ambaye huadmire na kuheshimu mafanikio ya mwanaume kwa namna yoyote ile. Pili, wanawake wakubwa wanaweza kuwa na mizigo ya kihisia na matarajio fulani. Hivyo tofauti na umri inaweza kuathiri mvuto wa kimwili na hamu ya kimapenzi kadiri muda unavyopita. Tofauti na wanawake wadogo ambao huleta matumaini mapya na kumfanya mwanaume ajihisi kijana na mwenye nguvu. Na kingine, katika uhusiano na mwanamke mkubwa, mwanaume mdogo anaweza kupoteza uhuru wa kueleza matamanio yake ya kimapenzi kwa kuhofia ukubwa aliyenaye yule mwanamke aliyenaye. Hivyo, tutake usitake, upo uwezekano mkubwa wa kuwa mtumwa wa hayo mapenzi kutokana na utegemezi wa hisia kutoka kwa huyo mshangazi wako. Mwanaume unapoteza confidence ya mapenzi kwa kuwa huyo mwanamke uliokuwa naye ni mkubwa kuliko wewe. Ni vizuri ukachukua mwanamke aliyeendana na umri wako au chini kidogo ya umri wako uliokuwa nao, kwa sababu wewe ndiye utakayekuwa unatawala hisia zake huyo mwanamke kuliko mwanamke kutawala hisia zako. Hii inakuletea infection kubwa sana katika mahusiano ya kimwili. Nimetamani nikuibie siri hii sasa. Hiari ni yako wewe mwenyewe kuamua kuendelea au kuiacha ili usikilize nini kinachofuata. Haya yote yanakupa wewe katika mwili wako mwenyewe. Wewe mtoto wa kiume, kuna vitu ambavyo unavipoteza. Basi mbali na hayo, ningekupa tu hint kidogo tu. Jambo lingine, wale mnaolala nje ya ndoa ikiwemo na mimi, tunyoshe mikono bila kusahau wale wanaozagamliwa nje ya ndoa kisiri, nyosheni. Sitawasemelea kwenye hili wala hakuna waume zenu, tujuane basi. Kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza mengine zaidi na zaidi